Mara nyingine ambapo tutaenda kusoma Kiswahili, na leo tutaenda kusoma kuhusu aina za maneno ya Kiswahili. Na baadhi ya aina za maneno ya Kiswahili ambayo tutaenda kuzungumzia kwanza ni nomino. Nomino ni jina linalotaja watu ama viumbe, kitu, mahali, sifa au wazo. Tutazame aina za nomino. Tuna nomino ambata. Nomino ambata ni nomino mbili ambazo zimeshikanishwa zikawa nomino moja. Kwa mfano, mjusi kafiri, mjusi kafiri; mdonda kupe, mdonda kupe; mla riba, mla riba; mpasua sanda, mpasua sanda. Tazame nomino dhahania. Nomino dhahania ni zile nomino ambazo tunaziweka kwenye fikira zetu kwamba zipo, lakini hatujawahi kuziona kwa macho wala kuzigusa. Kwa mfano, mtu akwambia mapenzi, anakupenda, labda akulie ndizi ndipo ufikirie kwamba anakupenda, lakini mapenzi yenyewe huwezi kuyaona. Kwa mfano, mifano mingine ya nomino dhahania ni kama mapenzi, hasira, hasara, kiu, njaa. Tazame nomino wingi. Nomino wingi ni yale maneno ambayo yameandikwa katika hali zao jinsi yalivyo, na ni vigumu sana kutenganisha neno hilo ama kujua kama liko katika umoja ama wingi mpaka pale ambapo utatunga sentensi. Kwa mfano, tazama neno kama ng'ombe, kuku, mbuzi, pesa, tai. Huwezi kujua kama neno hilo liko katika umoja ama wingi, lakini kwa kutunga sentensi, kwa mfano, tai hii imechafuka, tai hizi zimechafuka. Tazame nomino fungamano. Nomino fungamano ni zile nomino ambazo haziwezi kuhesabika wala kutenganishwa kwa urahisi. Nomino fungamano, kwa mfano, maji, marashi, mazingira. Tuende nyingine ambayo ni nomino tadunisha. Nomino tadunisha ni zile nomino ambazo ziko katika udogo. Kwa mfano, kitoto kilianguka kikapasuka kijichwa. Tutazame nomino za kawaida. Nomino za kawaida vile vile huitwa nomino jumuishi. Na nomino jumuishi ni zile nomino za kawaida, vitu ambavyo viko vinapatikana tu viko katika hali ya kawaida na vinapatikana kila mahali. Kwa mfano, kiti, meza, kalamu, rula. Tazame nomino za makundi. Nomino za makundi vile vile huitwa nomino jamii, huonyesha mkusanyiko wa vitu. Kwa mfano, thurea ya nyota, robota la nguo, mlolongo wa magari, mkururo wa watoto. Sasa tutazame nyingine inaitwa vivumishi. Aina nyingine ya maneno ya Kiswahili inaitwa vivumishi. Vivumishi ni maneno yanayofafanua kuhusu nomino, yanayofafanua nomino. Kwa hivyo tutaangalia nomino halisi. Nomino halisi ni zile nomino ambazo tunaziita vile vile nomino za pekee: enye, enyewe, ote, oote na ingine. Kwa mfano, mtoto ameanguka mwenyewe. Aina nyingine ya vivumishi ni vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Tunavyo vitatu. Kuna vivumishi viashiria ama vivumishi vionyeshi radidi, kuna vivumishi viashiria ama vivumishi vionyeshi visisitizi, na kuna vivumishi viashiria ama vivumishi vionyeshi halisi. Vivumishi viashiria ama vionyeshi halisi ni vile vinaonyesha umbali. Kwa mfano, huyu, huyo, yule. Na vivumishi viashiria ama vivumishi vionyeshi radidi ni vile ambavyo vinarudia rudia. Kwa mfano, mtoto huyu huyu, kitabu hiki hiki. Vivumishi viashiria ama vivumishi vionyeshi visisitizi ni vile vinavyotumia mzizi wa ngeli. Kwa mfano, kiki hiki. Kitabu kiki hiki ndicho kitakachonunuliwa. Mtoto yuyu huyu ndiye aliyetuimbia vizuri. Tuende nyingine mwanafunzi, vivumishi vingine, vivumishi vimilikishi: angu, etu, ako, enu, ake, ao, angu, etu, angu, etu, ako, enu, ako, enu, ake, ao, ake, ao. Vyote ni vimilikishi.
Tuende vivumishi vya sifa. Sifa ni jinsi kitu kinavyoonekana: sura, tabia, maumbile. Kwa mfano, sura mweupe, tabia mjanja, maumbile mfupi. Mtoto yule ama mwanafunzi yule ni mfupi. Tuende kivumishi au vivumishi viunganifu a. Vivumishi viunganifu a ni vile ambavyo vinatumia viambishi vya ngeli. Kwa mfano, tunda la, matunda ya, mtoto wa, watoto wa, kiti cha, viti vya. Tuangalie vivumishi nomino. Vivumishi nomino kwa mfano ni kijana shujaa, kijana shujaa. Tazame aina nyingine ya maneno ya Kiswahili ambayo ni vitenzi. Kwa hivyo kitenzi ni neno ambalo linaonyesha kufanyika kwa jambo. Imba, cheka, lia, ongea, omba. Tuangalie aina ya vitenzi. Kitenzi kikuu ni kile kinachojitokeza wazi. Mtoto amesimama. Kitenzi kikuu nimesema kile kinachojitokeza wazi, na kitenzi kisaidizi ni kile ambacho kinakuja kabla ya kitenzi kikuu. Kwa mfano, mama alikuwa analima. Ukisema mama analima, analima ni kitenzi kikuu. Alikuwa analima, alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Kuna vile vitenzi vishirikishi ambalo ni swali ambalo lilikuja kwenye mtihani wa mwaka jana, ni kutumia vipashio kama si, ni, ndi. Kwa mfano, Mwalimu Juma ni mzuri. Haya, tuende vielezi. Vielezi ni vile ambavyo vinatoa maelezo kuhusu kitenzi ama inafafanua jinsi kitendo kilivyofanyika. Kuna vielezi vya namna, mtoto anatembea kitoto, hicho ni kielezi cha namna ama kielezi cha jinsi. Kuna vielezi vya kiasi, mtoto ameanguka vibaya sana. Mtoto ameanguka vibaya, vibaya ni kielezi cha namna, lakini ukiongezea sana, hicho kinaitwa kielezi kiasi. Kuna vielezi vya wakati, nitakuja kwenu jioni. Kuna vielezi viingizi. Viingizi si sawa na viigizi. Viingizi ni vile vinaonyesha hisia, hisia zimeingia ndani. Kwa mfano, alishituka lo, ama alishangaa lo, alishangaa lo. Kwa hivyo shangaa ni kitenzi, lo kwa hivyo kinaitwa kwamba ni kielezi kiingizi. Tuende kwenye vielezi tanakali. Vielezi tanakali ni vile ameanguka pu, ile sauti, ameanguka chubwi, tanakali za sauti. Kuna vielezi tashibihi, kwa mfano amekimbia, msichana yule amekimbia kama swara. Kwa hivyo kama swara ni tunasema kwamba ni kielezi tashibihi kwa sababu kina fananisha. Tuende viwakilishi. Viwakilishi vile vile huitwa vibadala. Viwakilishi huitwa vibadala kwa sababu vinatumika badala ya kivumishi. Kwa mfano, msichana huyu ni mrembo, msichana yule si mrembo. Badala ya kusema msichana huyu ni mrembo, msichana yule si mrembo, unasema msichana huyu ni mrembo, yule si mrembo, yule si mrembo. Kwa hivyo ukisema yule pale, hujarudia neno msichana, umetumia neno yule. Kwa hivyo neno yule limewakilisha msichana, limesimamia msichana. Ndio maana inaitwa kwamba ni viwakilishi au vibadala. Twende viunganishi. Viunganishi ni vile kutumia maneno fulani ili kuweza kushikanisha sentensi. Kwa mfano neno isipokuwa, ijapokuwa, lakini, sembuse. Wacha nitumie sembuse. Iwapo niliweza kumuua simba, sembuse panya, seuze panya, kaifa panya, fakaifa panya. Lakini nikitumia kwa mfano isipokuwa na ila, sisi sote tulienda kwa mwalimu Israeli ila mwalimu Shabani, isipokuwa mwalimu Shabani. Lakini ijapokuwa inamaanisha japo. Mwalimu wetu alikuja shuleni ijapokuwa alikuwa mgonjwa, japo alikuwa mgonjwa. Twende ni aina nyingine ya maneno ya Kiswahili ambayo ni vihisishi. Vihisishi ni vile vinavyoonyesha hisia za furaha, huzuni, hasira, mshangao au mshtuko. Kwa mfano, mashallah, yule mtoto Amefanya vizuri mtihani. Hongera kwa kupata mtoto. Nyingine kwa mfano ni Fanalek, Yarabi maskini, Yarabi star. Tuende vihusishi. Vihusishi ni vile vinavyoonyesha uhusiano wa mtu na mtu, uhusiano wa kitu na kitu, uhusiano wa mtu na mahali. Kwa mfano, mwalimu amesimama kando ya barabara, amesimama kando ya barabara. Nyumba yetu na shule ya msingi, nyumba yetu ni mkabala wa shule ya msingi ya Visa Oshwal. Nyingine tena, Madam Jennifer amepita katikati ya wanafunzi. Asanteni sana wanafunzi, nadhani kwamba mmenufaika vya kutosha, na wakati mwingine tutakapokutana tena tutasoma zaidi mambo mengine ambayo ni ya Kiswahili, hususan wakati huu wa corona. Asanteni sana na mchukue tahadhari kabla ya hatari wakati huu wa corona. Asanteni.